Peoples. Hebu kama tuko pamoja tupungiane mikono namna hii. Asante sana ndugu zangu. Mkutano huu ni mkutano wa diwani ndugu yangu Kinyafu, na mimi nimealikwa. Huu ni mkutano wangu wa leo, ni wa nne tokea siku hii ya leo ya Jumapili. Tulikuwa kule Kwembe, tumeenda Mbezi, tukaenda Goba na sasa tuko hapa. Nataka niwasalimie kwa kuzungumza na wananchi wenzangu nyinyi kwa dakika zisizopungua 15. Kwanza nikiwa kama mwenyekiti wa chama wa jimbo la Kibamba, naomba niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa Matangini wa kata hii ya Saranga kwa sababu 2015 walitupigia kura nyingi sana, tukapata kura kwa diwani Kinyafu, akaongoza kwa miezi michache. Baadaye kwa mbinu chafu za Chama cha Mapinduzi wakazifanya, hatimaye wakamtoa kwenye udiwani. Baadaye tukarudia kura, na mimi wananchi mlikuwa na mapenzi thabiti kabisa na diwani wenu, lakini baadaye wakaiba kura. Tunafahamu kwenye vituo chaguzi za marudio zilikuwa chaguzi za ovyo ovyo. Sasa ni kwa niaba ya chama niwashukuru sana kwa sababu mmeendelea kukipenda chama na mmeendelea kuichagua Chadema. Asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini pia siku ya leo najua wako mmeacha shughuli zenu mbalimbali, mmeacha majukumu yenu mbalimbali, na ndugu zangu wa bajaji mko hapa, najua kidogo kulitokea shida, lakini niwashukuru kwa pamoja kwa sababu mmefika hapa, mmekiheshimu chama na kwa muda wenu mliotoa, basi niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu. Sasa tumewaleteeni Kinyafu. Fadhali Kinyafu, naomba uje hapa. Huyu Kinyafu mlimchagua mwaka 2010, akashirikiana na wananchi, akawa diwani wenu, akapambana kweli kweli kwenye kata hii ya Saranga ambayo ina mitaa 9 yote, alihakikisha tunatatua changamoto katika maeneo mbalimbali. Niwashukuru sana. 2015 kama nimesema, mlimchagua, lakini kwa mbinu chafu za CCM wakafanya wanaojua wao. Sasa chama kimemleta tena 2020. Ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Saranga, mtaa wa Matangini, msifanye makosa. Naomba tukamrudishe Kinyafu. Kinyafu tunamjua ni kiongozi ambaye huwa anakuwa karibu na wananchi, muda wake mwingi sana anajitoa kwa wananchi na kuwapokea wananchi, kuhakikisha kwamba anapokea changamoto mbalimbali na kuzifanyia kazi. Sasa tarehe 28, ndugu zangu, naomba mkaletee Kinyafu tena. Chama kinamwamini, chama kinajua kwamba Kinyafu ndiye ambaye atakwenda kuwa karibu na wananchi wa kata ya Saranga, mtaa wa Matangini. Na katika awamu hii ya tano wanasema eti kwamba watetezi wa wanyonge. Nyinyi wenyewe ni mashahidi ndugu zangu, hii miaka 5 tumepita kweli kweli. Unaweza ukaamka asubuhi hujui unaishije, biashara hazifanyiki, maisha ni magumu, lakini serikali hii inajinasibu inasema kwamba eti serikali ya wanyonge. Sasa naomba niwakumbushe serikali hii inayosema kwamba serikali ya wanyonge, miaka 5 tulibomolewa nyumba zetu kuanzia Kimara mpaka maeneo ya Kiluvya. Wananchi wenzangu wengi wamekufa, wengine wameumwa magonjwa ya kisukari na presha zimewapanda. Sisi Chadema hatukatai maendeleo ya barabara, hatukatai maendeleo ya flyover, lakini hao wananchi wanabomolewa nyumba zao.
Fidia wananchi hao ambao walikopo zaidi ya miaka 5. Lakini jambo la pili, serikali inasema serikali ya wanyonge. Hapa palikuwa na msikiti hapo na kanisa lile limemegwa. Unajiuliza, hii serikali hii iliacha kutoa muda wa ziada angalau kuwapa viongozi wa dini watafute maeneo ikawasaidia kujenga nyumba za ibada, mwisho wa siku ikabomoa. Ukienda pale kuna petrol station, kuna shedi nyingi zimeachwa. Hivi naomba niwaulize ndugu zangu, hivi kati ya nyumba za ibada na vituo vya mafuta lipi jambo la muhimu? Nyumba za ibada, si ndio? Sasa unasemaje serikali ya wanyonge, alafu unasimama jukwaani unamtaja Mwenyezi Mungu wakati unakwenda kubomoa nyumba za ibada unaacha masheri? Nilitegemea kwamba kama masheri yaliachwa, basi hata vile nyumba za ibada zingeachwa kwa kipindi fulani. Sasa nimekuja kuomba kuwa ndugu zangu, niko tayari nikawatumikie kuwa mbunge wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mtu sahihi ni Mgawe. Sitakwenda bungeni kusema ndiyo mzee. Nataka niende bungeni nikatetee maslahi ya Watanzania, maslahi ya wananchi wa jimbo la Kibamba, maslahi ya wananchi wa kata hii ya Saranga. Sasa naomba nije katika masuala ya msingi, changamoto zinazowakabili wananchi wa Matangini. Hapa leo ndugu zangu wa bodaboda na bajaji, haya maeneo haya tumekosa kituo cha daladala, yani rasmi. Eti hapa kuna wajanja wajanja tu wamekuja kuwekeza hapa. Hizi bajaji hizi bodaboda zinalipa kodi SUMATRA na maeneo mengine. Kazi ya serikali ilipaswa kuwatengea eneo kwa sababu mnalipa kodi, lakini leo hii kuna wajanja wajanja wamekodisha hapa. Hawa bajaji, bodaboda, ndugu zangu wanoa wanalipa kodi kwenye maeneo haya. Sasa leo naomba jambo moja, mtu sahihi wa kwenda kuwatetea ni Mgawe na Mheshimiwa Kinyafu. Hatuko tayari kuona bajaji wanalipia SUMATRA, wanalipa kodi mbalimbali wanalipa. Eti leo hapa mnatozwa kodi kulipia hii ardhi. Sasa serikali inasema serikali ya wanyonge, sio serikali ya wanyonge. Ndugu zangu wa bajaji na bodaboda, niwaombe sana mkaichague Chadema. Tuko tayari tukawatetee, tuhakikishe kwamba eneo la Matangini hakuna mtu ambaye anakuja kuwekeza hapa alafu mnachajiwa fedha, wakati SUMATRA mnalipa na mnalipa kodi mbalimbali kupitia maeneo haya. Ni wajibu wenu kukaa katika maeneo haya kwa sababu mnalipa kodi serikalini, hakuna tena kuja kulipa tena kodi kwenye eneo hili. Naomba mkaichague Chadema ili tukasimamie katika mambo hayo, ndugu zangu. Lakini juzi nimesikiliza mgombea wa CCM nafasi ya urais alipokuwa Mbeya, eti anasema kwamba mkichagua Chadema hataleta maendeleo. Hivi naomba niwaulize jamani, hizi barabara nne zinazopita ziko jimbo la CCM, jimbo la Kibamba, ziko jimbo la Chadema. Maana yake anaposimama kusema kwamba eti mkichagua Chadema hataleta maendeleo, ngoja niwaambie, maendeleo yanatokana na kodi za wananchi na kodi za Watanzania, na CCM ndio muasisi wa kwanza demokrasia, baba wa taifa. Maendeleo hayachagui chama kwa sababu yanatokana na kodi za Watanzania. Si kwamba eti wanachama wa CCM ndio wanatoa kodi, ni Watanzania wote. Wakisimama jukwani wanakosa hoja. Sasa naomba niwaulize, manispaa ya Ubunge, manispaa ya Ubungo, hapo tumeongeza jengo kubwa sana la kituo cha afya hapo Kimara. Sasa nasikia CCM wanapita wanakwambia fedha Magufuli. Mimi nikiwa diwani wa kata ya Kibamba tulipitisha fedha Pale kwa ajili ya lile jengo, isipokuwa kwa sababu fedha zilikuwa ni chache, hazikutosha. Kwa hiyo serikali kuu ikaongeza fedha pale. Sasa leo msidanganye eti kwamba CCM amejenga hospitali, ni kodi za wananchi. Manispaa tumejenga pale, baadaye serikali kuu, sio Magufuli, sio CCM, kwa sababu fedha ni za wananchi. Tumejenga pale ile hospitali ambayo tumeongeza pale, na Mheshimiwa Kinyafu amesema kwamba pale kuna shida, pamoja na kwamba tumeongeza majengo, lakini pale kuna uhaba wa madaktari na manesi. Sasa ndugu zangu, naamini kabisa kwamba mkienda kutuchagua tutakuwa ni wasemaji wa wananchi kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto mbalimbali zilizopo kata hii ya Saranga ambayo ina mitaa 9 na leo tuko Matangini. Lakini hapa Matangini, eneo la Saranga, tunayo changamoto ya soko. Najua kabisa kuna shida ya soko, lakini ukiacha tu kwamba shida ya soko, hata tumepata soko la muda mfupi, lakini leo kuna changamoto ya vyoo. Sasa changamoto ya choo naamini kwamba ile iko chini ya ndugu yangu Kinyafu. Ila tunahitaji soko la kudumu katika eneo hili. Tunahitaji soko la kudumu katika eneo hili kwa sababu leo wafanyabiashara waliopo wako pembezoni ya barabara. Sasa kuwa pembezoni ya barabara sio suluhisho, ndugu zangu wa Matangini. Tunahitaji soko la kudumu eneo hili la Matangini. Ndugu zangu, naomba mkanichague nihakikishe haya yote ambayo nimeyazungumza tunakwenda kuyatekeleza. Ilani yetu ya Chadema inasema kwamba mtakapokwenda kuichagua Chadema, tutakwenda kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakwenda kuwa na bima ya afya. Kwa nini tunasema bima ya afya? Tumeona katika miaka 5 wananchi wa kipato cha hali ya chini kwa Watanzania kwa ujumla, unapoumwa unapata shida. Mwisho wa siku unakwenda Mloganzila au Muhimbili, unapata matibabu. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu anakuchukua. Akishakuchukua sasa, ndugu zako wanaobaki wanaletewa bili kubwa, wanakwambia ili uchukue mwili wa ndugu yako, bili hii inakuhusu. Kama hajawapata hao, mwaulize Watanzania wengine. Mimi kule Kibamba wananchi wangu sana wengi amewapata. Unakuta mtu anakwenda kuzika baada ya miezi miwili, baada ya mwezi mmoja. Sasa haya tumeona ni katika serikali ya awamu ya 5 inayosema serikali ya wanyonge. Sasa niwaombe, naomba mkaichagua Chadema, naomba mkanitume niende bungeni kwenda kwa mtetezi wenu, ili nikahakikishe kwamba ninakwenda kutetea maslahi ya Watanzania, maslahi ya wananchi wenzangu, kila mwananchi akapate bima ya afya. Ndugu zangu, ilani ya Chadema inasema kwamba itakwenda kuthamini ajira kwa vijana. Vijana wenzangu, ajira zimekuwa za shida sana, na sisi Chadema tumesema kwamba mkienda kutuchagua tutahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba kila kijana atakwenda kupata ajira, na hilo linawezekana. Ndugu zangu, pamoja na mambo mengi ambayo tunayajua changamoto zilizopo kwenye maeneo mbalimbali, niwaombe sana kwa sababu ya muda wetu, na huu ni mkutano ulikuwa ni wa diwani. Mimi nilialikwa kuwasalimia ndugu zangu wananchi wenzangu. Niwaombe sana, tutakwenda kukamilisha yale yote ambayo tumekwenda kuahidi, na niko tayari mnitume tarehe 28 nikae mtetezi wenu.
Za kimichezo, burudani.
Habari za kisiasa hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.